Ndugu zangu, ni Pasaka ya Bwana, siku tuliyoingoja kila mmoja kwa namna yake, sasa imefika. Ndugu zangu, ni rahisi sana kuamini juu ya kufa, lakini sio rahisi kuamini juu ya kufufuka. Mkisikia nimekufa, alafu Jumapili inayofuata nikasimama hapa, nani atakuwepo hapa kanisani? Wote mtakimbia tu. Ninakumbuka nilipokuwa mwaka wa kwanza philosophy, padri akanipanga kwenda Kigamboni kwenda kuanzisha jumuiya ndogo ndogo. Wakati huo zilikuwa bado hazijajulikana sana, mwaka 80. Nikaenda na nilikuwa nikulala huko huko, kurudi unalala huko. Baadaye jioni moja, familia moja wakaja wakaniambia, Frata, kule kwetu yule mtu mliyemzika anakuja nyumbani kuomba nguo. Sasa tunaogopa sana. Tulikuwa na katekista mmoja hapo, mzee Mountain. Nikamweleza, bwana, tuna tatizo hili hapa, tunafanyaje? Akasema jioni twende. Akasema we, twende huko. Twende. Basi nikaenda kwa hofu ya Wayahudi, yani kwa hofu ya kufukuzwa, maana kama ningekataa wangemwambia padri kuwa huyu hafai. Basi nikaenda naye. Akasema kwamba waambia wale kwamba wajenge kama kaua kidogo karibu na mlango. Alafu sisi tutaingia kwenye kale kaua kale, alafu tusubiri yule mtu anayekuja kuomba nguo. Moyo nilikuwa nimeuacha kitandani, nilienda bila moyo, kwa kuogopa kabisa, pamoja na imani yote nilionayo, lakini niliogopa. Twenda tukakaa kwenye labda saa 5 saa 6, mtu akaja, naomba nguo, niko kwa mama fulani, naomba nguo. Anapita anazunguka ile nyumba. Mzee Martin akaninong'oneza akaniambia, sasa atakapopita safari hii tumshike. Nikamwambia tangulia wewe. Atangulia kumshika. Akasema sawa. Akazunguka mara ya kwanza, akazunguka mara ya pili, mara ya tatu mzee Martin akatoka akamshika. Na mimi nikamshika. Tukaanza kupiga kelele kuambia walioko ndani, tokeni, tumemshika. Nani atoke? Jamani tokeni. Na yule jamaa karibu litazidi nguvu sasa. Jamani tokeni. Hamna. Watu wa mbali, majirani ndio waliokuja. Wenyewe hao wamejikunja, hawatoki huko ndani. Sasa nikasema hawa ambao wanasema mtu wao anakuja kuomba nguo tumemshika, si waje wamshuhudie. Na lile jamaa baada ya kuona tumelishika kwa bidii sana, likaanza kusema niachieni. Niachieni. Ni jitu tu fulani jirani lao, alafu limeambiwa na mtu fulani tuwatishe wahame tuchukue maeneo. Basi watu wakaja wakamshika, wakamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Sasa mimi nimepewa ng'ombe niwatishe hao wahame tuchukue eneo. Lakini wao utaona hao walikuwa wameogopa. Kama ni mtu wa kwenu, si amekufa ndio, lakini si anakuja anasema ni mzima, si mpokee sasa. Kama amekufa afe tu, aende. Sio zamani sana, mwaka 2019 Nilienda kuongoza mafungo Sumbawanga, lakini nyuma yake nilikuwa nimepata operation hapa Bugando, na wakawa wamechukua kipande cha nyama kwenye mwili wangu kupima kama nina kansa baada ya operation. Nikiwa huko Sumbawanga nikapigiwa simu kwamba uko wapi? Nikasema niko Sumbawanga. Unafanya nini? Nina kazi, nimepewa kazi fulani huko. Utarudi lini? Nitarudi baada ya wiki moja. Aliyenipigia simu ni daktari aliyenifanyia operation. Mimi moyo ukadunda kwamba kansa. Nadhani sasa kansa huko imejulikana, sasa anataka kuniarifu, lakini ameogopa kwa sababu niko mbali. Basi siku zimeisha, nimerudi hapa. Nikiwa hapa hapa Sauti, nimerudi hapa. Nimeenda hospitali. Akanisimulia, akaniambia, bwana, nilipokupigia simu nilikuwa nimeenda intensive care unit, nikakuta mtu mmoja amelazwa pale na ameandikwa Dr. Charles Bundu, yuko intensive care unit. Nikamwambia, mbona huyu ni mgonjwa wangu, hamjanipa taarifa? Wakaniambia, ondoka bwana, wameleta madaktari wengine. Nikaondoka. Kesho yake nimerudi, nikauliza huyu yuko wapi? Wakasema yuko mochari. Ndio maana nikakupigia. Aha, nikamwambia huyu Dr. Bundu yuko wapi? Akasema ni Dr. Charles Bundu wa Shinyanga na anazikwa Shinyanga. Mimi jina langu ni Charles Bundu, mimi hata sijakufa, nipo tu. Kuna mtoto wa dada yangu anafanya kazi hapo Bugando, aliposikia kuwa ni Dr. Charles Bundu anakufa, na yeye akaparalyze, ingawa nilimwambia mimi naenda Sumbawanga. Nilipokwenda hospitali akaanza kupata kigugumizi kunisalimu. Uone kwamba kufa ni rahisi kuamini mtu anakufa, lakini kufufuka Na ndio maana watu wengi wanapata kigugumizi wanaposikia mtu amekufa. Nilikuwa kufanya kazi Kondoa Irangi, na nyumba yangu ilikuwa ni karibu na mto tu, na ng'ambo yake ni hospitali ya wilaya. Na watu wakipata mgonjwa au wakifiwa huko wanapita barabara hiyo hiyo karibu na mimi, wanaenda nyumbani. Kawaida ya Waafrika, ukiwa na wenzako wamebeba machela, unaenda unawasaidia kidogo, kuwapeleka mbali, alafu basi unarudi. Kumbe walikuwa wameshasogea karibu, nikabeba na mimi kidogo. Wana kawaida wa Irangi, kama wako hapa Wairangi watatuambia, wana kawaida wa Irangi wakifika nyumbani, huyu aliyembeba wanamwambia, wanajua ni marehemu, wanamwambia Mzee Lubuva, tufyukire, turokire. Aha. Wanamwambia mzee, umefika, tumerudi. Mzee Lubuva hapa juu akasema tufyukire, na mimi nimeshikilia hivi, niliachia tu. Na wasinge kuwepo wazee wakomavu wa kushikilia, tungemwangusha tu. Kumbe kule alizimia. Ndio uone kwamba tunataka mtu afe, lakini hatutaki mtu afufuke, aende tu. Katika historia ya ulimwengu, pigo kubwa la kwanza duniani ni ile ambayo tunaita ni empty tomb, kaburi wazi. Ni pigo kubwa kwa ulimwengu kwa sababu haijatokea kuwa mtu amekufa na mtu anafufuka. Kaburi hili la Yesu liliwekewa jiwe zito likaviringishwa. Tena ni kaburi lililolindwa na maaskari.
Kuzuia maiti asitoke. Ni maiti anayeweza kutembea tena. Inashangaza kuwa askari wanalipwa pesa nyingi kwa ajili ya kulinda maiti. Maiti asitoke, marehemu asitoke. Marehemu ambaye hawezi kuongea, wanaogopa kuwa ataongea. Marehemu ambaye alitobolewa kwa mkuki kwenye ubavu, damu yote ikamwagika. Katika ubinadamu tunajua ukitobolewa mahali pakubwa na damu ikamwagika nyingi, utakufa tu kwa sababu damu haipo. Walijua kuwa amekufa na walisema amekufa, walijua amekufa, amekufa na wala hatudanganyiki. Hata hivyo bado kaburi linalindwa. Walisema waziwazi kuwa mjanja huyu alisema kwamba atafufuka. Yeye waliyemwita ni mjanja hawaamini kama ni ujanja, wanaanza kuamini kuwa ni kweli. Walikumbuka kwamba alisema mwili wake ni hekalu la Roho, na wanakumbuka pia kwamba alijifananisha na Yona aliyekaa kwenye tumbo la nyangumi kwa siku 3 na baadaye akatemwa akiwa mzima. Baada ya siku 3 Ibrahimu alimpata mtoto wake Isaka ambaye alikuwa kamatwa kwa kutolewa sadaka na Mungu. Kwa siku 3 Misri ilikuwa katika giza, na baada ya siku 3 Mungu anatokeza katika mlima Sinai kufanya ahadi na taifa la Mungu. Sasa pana hofu na siku ya tatu. Ndiyo maana hawa jamaa wameamua kwenda kulinda. Asubuhi Jumamosi, siku ambayo ni siku ya Sabato, Wayahudi hawa wanavunja mila na desturi yao, wanaamua kwenda kulinda Sabato. Wanaenda kwa Pilato kumwambia Pilato, tunaomba utupe askari wa kwenda kulinda. Pilato ameshachoka na wao kwa sababu ya udanganyifu, hata moyo unamuuma kwa sababu mke wake usiku amemgombeza, amwambia umeua mtu ambaye hana hatia. Na wanakuja tena na wazo la Yesu akasema hataki kusikia, akasema chagueni mtu yeyote mnayetaka akalinde, muwe na uhakika na hilo. Utayaona mawazo haya Mathayo sura 27 aya ya 64, aya ya 63 mpaka 64. Pilato hakutaka tena kujiingiza katika mahangaiko haya. Kulinda ilikuwa ni kuzuia fujo. Fujo gani maiti ameleta? Ile seal la nari ilikuwa imewekwa kwenye kaburi ilikuwa ni kulinda udanganyifu. Ni udanganyifu wa nani kama askari wako wamelinda? Mfalme Kristo Yesu amelala kaburini kama maiti, amelala kaburini, lakini kama mfalme lazima alindwe. Adui zake ndio waliokuwa na hofu kwamba atafufuka. Kina Petro walikuwa wanakoroma tu, wana uhakika amekufa basi. Na ndivyo tulivyo na sisi. Pengine watu wengine wa kawaida wanaona nadhani atafufuka. Lakini sisi ni kama kina Maria Magdalene, walienda tu kaburini wana manukato kwenda kupaka mwili uliokufa. Je, sisi tumenunua manukato kwa ajili ya kupaka mwili wa Yesu uliyekufa? Maria Magdalene analeta manukato, wanakumbuka tu juu ya kufa, hawakumbuki juu ya kufufuka. Hao watano wako pale kaburini, maana Maria Magdalena walipomwona Yesu, walipoambiwa kuwa amefufuka, hayuko hapa, waambieni wanafunzi wake kuwa amewatangulia Galilaya. Walikimbia kwenda kuambia kina Petro. Petro ambaye alimkana Yesu, Petro ambaye alipewa funguo za kufungua mbingu, za kufungua dunia, Ambaye aliringa alipotembea juu ya maji akaanza kusema, watu wako wapi waone utukufu? I can command nature, ninaweza kutembea juu ya maji. Petro sasa analetewa habari na mwanamke ambaye wala hakuwa na sifa njema, Maria Magdalene. Huyu alikuwa ni muuni tu, lakini Kristo ndiye ametokea kwake kwanza kuonyesha kwamba Mungu anatamani kututokea sisi wa hovyo ili tuwapeni habari nyinyi wa maana. Niwaulize swali, eti wewe ungekuwa Yesu, hautakuwa, lakini basi ungekuwa Yesu halafu umekufa, halafu ukafufuka, ungeenda kujionyesha kwanza kwa nani? Naona kila mmoja ana la kwake hapa, eh? Mwingine anasema ningeenda kujionyesha kwa wale maaskari kwa nimefufuka. Mwingine anasema angeenda kujionyesha kwa Pilato. Mwingine anasema angeenda kujionyesha kwa nani? Mimi ningesema ningeenda kujionyesha kwa mama yangu. Mama, nimerudi. Kwa furaha zote, mama nimerudi. You see, kuonyesha kuwa ile umbilical cord ambayo ilikatwa kutoka kwa mama bado mimi ninayo, nimejiunga nayo, bado haijakatika. Na ndio maana mama akifiwa na mtoto, hata kama yuko mbali, ile umbilical cord inamwambia, inamweleza kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Ile umbilical cord haikatiki, physically inakatika, psychologically bado inabaki. Mimi ningeenda kwa mama na kumwambia, mama, nimerudi, wamekoma. Unaona? Lakini Yesu anawaza tofauti kabisa na tunavyowaza sisi. Yeye anaenda kujionyesha kwa watu wa ovyo, kina Maria Magdalene. Ambia, waambieni wanafunzi wangu, waambieni wanafunzi, nimewatangulia Galilaya. Wanatoka kina Petro na Yohani wanakwenda mpaka kaburini. Na wanapofika kaburini, aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini ni Yohani. Yohani alikuwa ni kijana, bila shaka Petro alikuwa mzee mzee kama mimi, miguu ya shida. Amefika, Yohani akasimama, anastaajabu afanyeje? Hofu ya ujana, eh? Vijana wanaogopa kufa, eh? Vijana wanaogopa kufa. Wazee siku zetu zimebaki, hata najua hata mimi zimehesabiwa, zimebaki chache sana nadhani kama zipo. Yohana akafika akaangalia mle ndani, akawa anafanya mawazo, tunafanyaje hapa? Mzee akafika akaingia straight mpaka ndani, akaona hicho alichokiona. Wakatoka nje sasa, wanafikiri watano wako pale nje, wale wanawake watatu na hao wawili. Watano hapa wanatukumbusha wale wanawake watano, watano wenye hekima na watano wapumbavu. Hao walikuwa wenye hekima, wako hapa wanasoma. Lakini Yesu amewaambia nendeni, malaika anawatangazia pale, nendeni Galilaya. Kwa nini waende Galilaya? Waende Galilaya kwa sababu mission ya kwanza ya Kristo ilianzia Galilaya. Kazi ya kwanza ya Yesu ilianzia. Maana yake ni kwamba nendeni mkaanze upya maisha yenu. Kumbe hamjanielewa bado. Nendeni mrudi nyuma polepole, kama mkanda uliweza kuendesha mkanda kila mmoja, turudishe mkanda mpaka hapo tulipobatizwa, tuanze upya. Mpaka hapo tulipopata nadhiri ya kwanza, tuanze upya. Mpaka hapo ulipopata ushemasi, tuanze upya. Mpaka hapo ulipo na kadhalika. Mpaka hapo ulipofunga ndoa, tuanze upya maisha yetu. Kwa hiyo kumbe Pasaka maana yake ni kuanza upya. Tusikate tamaa na yote ambayo yalitokea huko nyuma. Forget them. It's a new beginning. It's a new horizon. It's a new opening. Mambo mengine ya zamani tuyaache, kama anavyosema Inkishafi, ya zamani yako mile yamebaki kukumbuka, na mapito yapitile zamani yamefanyika, yanayoacha ajabu kwa watu kuyakumbuka, ndiyo maisha thawabu na yanayohesabika. Ya zamani yako mile, anza upya. Huko Kwaresma hukufanya sawa sawa, you have time. Anza upya.
Nenda Galilaya. Unaona, katika mfululizo wa masomo tuliyosoma, somo moja amesoma Ibrahimu anakwenda kumtoa sadaka mtoto wake, na anapokwenda kumtoa mtoto sadaka anafuatana na watu watatu. Mtoto yupo Isaka, mzee yupo Ibrahim, wanaenda kwenye mlima Moria. Upande mwingine wa Yesu, Yesu anaenda na wanafunzi wake watatu, wanaenda Gethsemane. Anapofika Gethsemane anawaambia, tulieni hapa, mimi niende mbele kusali. Alipofika Moria aliwaambia, nyinyi kaeni hapa, wewe kijana, twende mbele tusali. Typology. Halafu huku Isaka anamuuliza baba yake, bwana, kondoo hatumuoni, kisu tunacho sawa, moto tunao ndio, kuni tunazo, yu wapi mwana kondoo? Swali hili linakuja kujibiwa baada ya miaka 700 na Yohana alipomwona Yesu anapita akisema, behold the Lamb of God, huyu ni mwana kondoo wa Mungu. Na ndio huyu ambaye sasa leo tunamsikia. Na kijana alipewa kuni abebe, Kristo alipewa msalaba abebe. Vyote vinafuatana. Tazama Bethlehem, tazama Nazareti, tazama Jerusalem inavyofuatana. Mwana wa Bethlehem amezaliwa Bethlehem. Bethlehem maana yake na nini? Nyumba ya mkate. Amezaliwa kwenye nyumba ya mkate ambaye yeye atageuka na kuwa mkate wa uzima wa milele. Anaenda Nazareth, anasema hey, chema chema gani kinaweza kutoka Nazareti? Kuonyesha ujinga na ubovu na hivi. Na mwishoni anakwenda kufa Yerusalemu. Hapa Mungu anataka kutuonyesha nini? Mungu anataka kutuonyesha wazo kwamba katika ufufuko, Mungu anatamani sisi, kila mmoja kwa namna yake, Mungu anatamani sisi tuseme, ninataka kuanza, ninataka maisha mapya, siogopi tena yale ambayo yalipita yamepita. Ndio maana utaona hapa tumekuja kuimba utukufu kwa Mungu juu baada ya Agano la Kale kuisha. Ilipoisha tu Agano la Kale, tukaimba utukufu kwa Mungu juu, maana tunaanza upya maisha. Na mara nyingi watu wanapofunga, tunachokumbuka kubadilisha nadhani huwa ni diet. Chakula. Kesho utashangaa, tembelea tu nyumba zote, utaona chakula kizuri. Hata ambapo chapati hazipiti kesho zitapita tu. Mahali ambapo keki haipo kesho itakuwepo. Halafu matumbo yatachanganyikiwa. You see, kwa sababu watakula hiki, watakula hiki, watakula, baadaye tumbo linasema hivi, kuna nini? Hatukumbuki the inner being ambayo Schopenhauer anasema kwamba maisha ya mwanadamu hayana maana kama kielelezo cha binadamu wetu hakiwekwi wazi. Kielelezo cha binadamu wetu ni roho yetu, maisha yetu. Tumuone Kristo aliyefufuka katika maisha yetu, tuwe na mwanzo.